Karibu jioni yangu na Mohamed Hamis, tupige story namna ambavyo ameona kinachoendelea na yapi maoni yake. Dokta, kwema?
Kama ndugu yangu niambie.
Kama kaa.
Ah, nimechoka ndugu yangu.
Kwa nini umechoka?
Stress. Simba inatupa stress kaka. Stress kabisa hizi yani hata chakula hakipandi yani. Ukipita mtaa unaitwa Viora, ukipita huku unaitwa bonge la dada. Ukiingia mtandaoni unatamani usiingie. Kila sehemu tunatukanwa, tunadhalilishwa. Kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, kufungwa na Yanga nje ndani mara 5. Jambo la fedhea sana. Lakini bado kuna watu wanaona jambo la kawaida, wanaendelea kutupa faraja za uongo za kutuongopea tu kwamba msimu ujao tutakuwa tuko vizuri. Na huzuni sana kaka.
Dokta, makubaliano yenu Simba, mwanzoni mwa msimu mlisema mnatengeneza timu kwa maana ya usajili mlizozifanya, lakini so far mmefanikiwa kwa maana ya nafasi ya pili kwenye ligi kuu, lakini pia mmecheza fainali ya shirikisho tofauti na msimu ulioisha mlikuwa nafasi ya tatu, lakini safari hii ni nafasi ya pili, lakini pia mmepata fainali ya shirikisho, lakini mchezo wa mwisho ndio umeenda kumpata bingwa. Kwa namna moja ama nyingine, mnaiona ule mwanga ambao mlikuwa mnautarajia wa utengenezaji wa timu yenu,
Hiyo ni progress kaka, hatujafanikiwa bado. Alifanikiwa ni Yanga Afrika ambaye amechukua ubingwa msimu huu tena. Nimekuwa taji lake ya 31 na ubingwa wa 4 mfululizo na amechukua makombe 5 jumla katika mashindano yote ambayo ameshiriki. Simba mashindano yote ambayo tumeshiriki tumeambulia sifuri, yani kalai. Tumepata yai. Ni kama mwanafunzi kilaza darasani, waliofaulu watu wote kapata yai, alafu ajiite naye amejitahidi. Umejitahidi wapi? Simba tujitahidi, tusipeane faraja za uongo kaka. Simba tumeferi pakubwa msimu huu. Tumekosa ubingwa, tumekosa kila kitu. Tumekosa FA, tumepigwa bao 3 pale na nani? Tumepigwa bao 3 pale na Singida Black Stars kama tumesimama, uongo? Eh? Ina maana tungeenda pia FA finali, Yanga angetugonga pia vile vile. Tungekosa ubingwa. Yaani kila kombe ambalo Yanga kishiriki msimu huu, yaani mara 10 tujashiriki Muungano Cup. Kwa sababu tungeshiriki Muungano pia angetugonga. Kwa idadi za kufungwa Yanga zingeongezeka. Rekodi za kufungwa Yanga zingeongezeka. Tungeshiriki FA Cup pia angetugonga kwa Simba hii. Simba hii ya mwenyekiti wetu Mangungu ambaye unamwambia kuna mechi mwenyekiti akwambia tulieni tu hapa taarifa mechi hamna. Siku ya mechi akwambia mechi ipo. Anataka mwanachama wa Kigoma, wa Kasulu kwetu Kibondo, wa kutoka Mwanza, Mbeya, aruke na ungo masaa 3 kabla mechi kuchezwa aje aishangilie timu yake. Ndio viongozi tulionao kaka. Viongozi ambao hawathamini mashabiki wao. Si viongozi wa Simba hawashabiki, hawathamini mashabiki wao hata kidogo. Yaani katika watu ambao hawathamini mashabiki wao ni viongozi wa Simba.
licha kwa nyinyi ni mashabiki bora.
Kabisa kaka. Mashabiki wa Simba hawathaminiwi kwa chochote ndani ya klabu ya Simba. Sisemi kuthaminiwa ni kupewa hela. Hata ile kupewa taarifa kwa wakati sahihi ni thamani. Fikiria timu inakwenda kucheza mechi ya mwisho ya kumfunga Yanga kuamua ubingwa wa ligi. Viongozi wetu walikaa kimya wote, hawatambui kama mechi ipo hakuna. Uliona? Na nyinyi mlikuwa mnafanya jitihada za kuwauliza waandishi wa habari. Mbona mwenyekiti mechi ipo, anakuambiaje?
Muda utafika atazungumza.
Mwenyekiti mechi ipo? Hakuna. Mechi ipo? Hamna. Kila mpigia viongozi, hey, mechi ipo tuje uwanjani, anakuambia mechi hamna. Maana yake ile mechi ya Yanga na Simba, viongozi wetu sisi waituuza. Viongozi wa Simba ndio chanzo cha sisi kufungwa kwa ile mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 25. Kwa sababu kwanza tuambie hawajatupa taarifa kwamba mechi ipo. Maana yake walikuwa hatutaki mashabiki twende uwanjani. Hawakutaka support ya mashabiki. Leo tunajua baba yangu Sir Alex Ferguson alishasema football made for fans. Unawakataje mashabiki wako uwanjani leo? Unawaruhusu Yanga wajipange na mashabiki wao, na kweli siku hiyo walijaa robo tatu ya uwanja mashabiki wa Yanga. Mashabiki wachache wa Simba, kwa sababu tulikuwa tuna taarifa. Mimi Dr. Mohamed Hamis uliniona? Mashabiki wengine uliwaona? Wale unawajua jua kila wakati. Uliwaona wengi? Hawakuwepo kwa sababu tulikuwa tunaamini mechi haipo. Inafika siku ya mechi, masaa 3 kabla ya mechi ya game kuchezwa, tunapostiwa na sisi tutakuwepo. Maana yake nini? Saa 9:15 timu hiyo basi la Simba linaelekea uwanjani. Mimi niko zangu mkoani, nishasafiri, nikajua tayari mechi ya dabi haipo. Niko mkoani, unashangaa kumbe Simba naye anacheza leo. Unaingia watu wanaingia uwanjani, kamera zinamulika viongozi wamekaa pale na beji wamevaa. Maana yake beji walipewa mapema wakijua mechi ipo. Unamwona pale Kitoto Mangungu, Trageno umemuona, viongozi wa Juma Bodi wako pale juu wamekaa. Kumbe wao kwa jua mechi ipo, Wakajiandaa wao kama wao kwenda uwanjani. Ila kuiandaa timu kwa ushindi hakuna. Utamfunga Yanga kwa utoto huo kaka? Huwezi kumfunga Yanga hata kupakata tu. Tushukuru Mungu tumepigwa bao 2. Ingewezekana tukapigwa hata bao 5 au 7. Tushukuru Mungu kaka. Unajua una mechi muhimu kama ile ya kuamua ubingwa. Unaipeka timu uwanjani ina njaa. Timu inadai mshahara miezi mitatu, inadai posho. Maana yake nini? Umewarahisishia Yanga kuwa mabingwa. Unawaahidi wachezaji baada ya kugoma kwamba na pia mechi ya wachezi, unawaahidi bana paka kufikia half time pesa zenu zitakuwa zimeshaingia na akaunti zenu. Wachezaji wanacheza mechi half time 0-0, wanakwenda kupumzika, kuangalia simu zao, hela imeingia, wanakuta hamna kitu. Maana yake wewe kiongozi umechangia Yanga kumpa ubingwa. Unatufaa wewe? Hutufai kukaa madarakani tena, umechelewa, toka. Kaa pembeni, umeshindwa. Hutusamini wanachama, kutuambia sisi timu yetu inacheza uwanjani. Unajua Dr. Mo anafanya nini Simba kwa cheza? Mimi wana swali kwa imani yangu ya Kiislamu, kuna wengine Mkristo atasali, kuna mwingine bibi yake atampigia simu, timu inacheza leo, jamaa tuombeni dua. Unapeleka timu bila kutuambia wanachama, nake wanachama wa Simba tumedharaulika wote. Lakini bado kuna wanachama wasiojielewa akili zao za kawaida, wanaona jambo la kawaida, wanaendelea kuwatetea viongozi. Baza, mimi sio mnafiki baza. Mimi nimekataa unafiki. Na kwenye Qur'an mimi ni Muislamu sahihi. Kwenye Qur'an imeelezea mpaka sifa za munafiki. Ale munafiki salasa tu, manake Uislamu wenyewe unapingana na wakataa wanafiki. Unaelewa vizuri kaka? Maana yake tafasiri yake, walioko madarakani wameshindwa kupambana na Yanga. Umeelewa? Yaani Yanga atatunyoosha mpaka tukome. Kaka tulia kwanza, tulia, tulia. Yanga atatunyoosha kaka mpaka tukome. Katupiga nje ndani. Msimu huu katupiga nje ndani. Katupiga mara 5 mfululizo tangu nimezaliwa brother. Sijawahi kuona Yanga ikimfunga Simba mara 5 mfululizo. Ilikuwaga Yanga bora hiyo. Yanga akampa tena. Yanga kina Yusufu Manji. Ina ngoma. Dohani ngoma. Unaona vizuri? Ina kiungo Shabani Kamusoko, ina Papachi Shimbi. Hiyo Yanga ilikuwa hatari kaka, ukizubaa unapigwa 5. Haijawahi kumfunga Simba nje ndani mara 5 mfululizo. Hiyo Yanga hatari. Simba zilizo ukata kwenye klabu tunao. Unaelewa? Simba ilikuwa ikienda mkoani tunachangishana mashabiki. Tukamsika mpaka tuzo ya mchezaji bora tunampa 500,000. Kwa sababu hali ya uchumi ya klabu ilikuwa mbaya, ili hatujawahi kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga. Yanga ilikuwa kuna uchumi mzuri. Yanga ya Yusufu Manji kipindi kile cha matopeni wa mchangani. Ya Yusufu Manji akasema na uwezo wa kuchukua wachezaji wa Simba, nikawachukua wote, nikawasajili, nikawapa Kobicho, kafanya mazoezi, nikarudisha. Ukumbuki? Lakini hajawahi kufunga mara 5 mfululizo nje ndani. Simba hii ya Modeo jina hela nyingi hivi. Tunafungua mara 5 na Yanga.